Kwingineko, ikiwa imesalia siku 12 kabla ya kura ya maoni kufanyika, suala la amani kufikia sasa ndilo lipo kwenye vinywa vya wengi, hususan wakati huu ambapo tahadhari imetolewa na tume zenye kushughulikia ajenda ya 4. Hata hivyo, katika kitongoji duni cha Kibera hapa Nairobi, sehemu moja iliyokumbwa na ghasia baada ya uchaguzi, vijana waliotwikwa jukumu la kuwa mabalozi wa amani wameanza shughuli ya kuhamasisha vijana wenzao kuhusiana na hasara ya vita na kujihadhari na wanasiasa wenye uchochezi wakati huu wa kampeni na hata wakati wa kura ya maoni. Mwanahabari Zipora Karani na taarifa hiyo kwa kina.
Ni mchezo wa kuigiza inayoangazia na kuchambua tofauti za kisiasa, haswa za kura ya maoni na jinsi mvutano huenda ikaonekana kati ya familia na wale walio katika upande tofauti tofauti, yani ya ndio au la. Waliokuwa wakitazama ni vijana wa kitongoji duni cha Kibera ndani ya kijiji kimoja kinachofahamika kama Gatwekera, waliohudhuria washa ya amani iliyoandaliwa na mashirika ya Amani Communities Africa na Udada Sisterhood for Peace.
The motive of holding this workshop was to promote peace in the context of the referendum process.
Kwani ghasia za baada ya uchaguzi ya 2007 yalileta mabadiliko zaidi kati ya Wakenya, na eneo la Kibera ikiwa mojawapo ya maeneo hayo ambapo taswira ya jamii tofauti kufikia sasa imebadilika, na njia ni kusahau tu matukio hayo na kujaribu kusonga mbele kwa kujikimu kimaisha, kuwa na uhusiano mwema kati ya majirani, marafiki na jamaa kutoka makabila tofauti. Cosmas Luseka alipoteza wanake wawili kwenye ghasia hizo na bado ana ukumbusho, na nia yake kuu ni anataka tu swala la amani lizingatiwe na msisitizo kati ya jamii tofauti, na kila mtu ajaribu kukubali maono na fikra tofauti na zake.
Wakati nilianza kusanya nakuta mmoja mmoja, nilikuta wengine sio watu, ni maiti.
Nia haswa ya kuleta pamoja vijana hawa ikiwa ni kuwaelimisha dhidi ya kupigana na pia kuwapa taswira kamili ya wanasiasa wanavyoweza kuchochea hali.
Mbunge wetu atoke huko State House akuje hapa aanze kukuambia ati we ni youth, pitisha hii kitu sababu utaenda ati sijui wapi huko ukue sijui wapi wapi council ama nini. Hakuna kitu kama hiyo. Ni wewe usome hii katiba, uielewe na ujue unavotia nini.
Juu hakuna siku Raila alikuja hapa akasema tutoke na mapanga tuende tupigane. Ni mimi youth nilikuja nikasema tuende tugonge nani.
Kikundi hii ya vijana hawa tayari wametambulika kama mabalozi wa amani eneo hili la Kibera, na wanaeneza hoja yao ya amani kupitia kila mlango wa nyumba, na tayari wameunda miradi kadhaa ya kushirikisha vijana wa Kibera kuungana kwa pamoja na kutangaza hoja ni amani.
Mi naona nikaa kuna shida, ni watu hawajui ni kwa nini wanavote.
Wanataka eneo hili iwe na mwamko mwema, picha itakayoonyesha Kibera si mahali pa mvutano bali mahali pa amani wakati wa kura. Zipora Karani, KTN, Nairobi.
Kwingineko, ripoti za wakaazi wa maeneo mbalimbali hasa katika mkoa wa Rift Valley kuhamia maeneo yaliyo karibu na barabara kwa hofu ya ghasia kuibuka ifikapo tarehe 4 mwezi Agosti zimeibua swala la je, Mkenya atapiga kura kujiamulia maisha yake ya siku za usoni au atapiga domo la kuwagawanya wananchi kwa kutegemea wimbi la kisiasa? Mwanahabari Isabela Kituri anatathmini zaidi swala hili.
Evelyn Savai, mkazi wa Kibera, anausikiza mjadala kati ya vijana kuhusu kudumisha amani kabla na baada ya kura ya katiba iliyopendekezwa.
Watoe kila kitu yenye iko kwa roho yao.
Wote wana maoni tofauti, lakini Evelyn tayari anaelewa uchungu wa ghasia za uchaguzi uliopita, kwani alishuhudia yote yaliyofanyika huko Kibera
Tusidanganye ati ni siasa peke yake inafanya waseri na
na kupata funzo analotumaini vijana wenzake walilielewa. Ni hofu ya kuzuka kwa ghasia inawashurutisha kufanya vikao vya amani.
Sisi wenyewe ndo tunakuanga hiyo conflict. Hakuna mti mbunge anakujanga anakuwa hiyo conflict. Mimi na wewe ndio ambassador wa kuleta. Mnasema ati hizo vikundi ziko huku Kibera ati zinawashinda. Saizi tukitoka hapa na hii peace, mimi na wewe tukutane na hiyo kikundi moja, tuikalishe chini, tuiambie hii referendum saizi venye mmeanza kuchocha watu huku chini, Haifai hivyo.
Lakini kule Burnt Forest, hofu hiyo imemfanya Joyce Mburu kuhamia barabarani. Aliona heri kuondoka vijijini walikokaa katika kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani na kusongea karibu na kituo cha maafisa wa utawala.
Najua mama mzee akisikia kitu lazima atastuka sababu ameona.
Na ingelitarajiwa kwamba kuwasili kwa maafisa wa usalama zaidi ya 10,000 kungewafanya wapate kutuliza nyoyo zao, lakini sivyo.
Nafikiri hiyo ndio watakuja watuletee tension, sababu wengine watafikiria kwamba kuna njama ya serikali kutaka kuiba ama kufanya rigging katika hii mambo ya referendum.
Ndivyo hali ilivyo katika maeneo hasa yale yaliyoathiriwa zaidi na ghasia za kisiasa mwaka 2007. Na baadhi ya semi za wanasiasa wa kambi za ndio na la zinatonesha kidonda cha hofu kwa kuonekana kujigawanya kwa makundi ya kikabila au vyama. Pengine ni wakati wa kila Mkenya kutafakari ikiwa kura hii ni ya viongozi au ni ya kujiamulia maisha gani wanayotaka katika siku za usoni kupitia katiba, na wala sio wanasiasa na siasa zao. Isabella Kituri, KTN Leo.
Naam, asante sana Isabella kwa taarifa hiyo. Bila shaka vijana ambao wanaangalia taarifa hii, basi ifikapo Agosti 4 tuangalieni amani, maana Kenya itakuwepo na itaendelea kuwepo hata baada ya zoezi la kura ya maoni. Kwingineko, wenyeji wa mtaa wa Mathare ya kaskazini hapa Nairobi walistaajabika baada ya kugundua kuwa msichana mdogo wa miaka 16 ni mfuasi wa genge moja la majambazi ambao wamekuwa wakiwakosesha wenyeji usingizi. Msichana huyo kwa jina la Sabina Masika alionekana kufahamu namna ya kufyatua risasi kutumia bunduki ya kujitengenezea nyumbani. Alikiri mbele ya polisi kuwa amekuwa akishirikiana na rafiki zake wa kiume ili kutekeleza uhalifu huo. Mwanahabari Carol Nderi na taarifa kamili.
Wizi wa mabavu kwa kawaida huhusishwa na wanaume, lakini idadi ya wanawake wanaojitosa ndani ya lindi hili inaonekana kupaa. Kutana na Sabina Masika, licha ya umri wake mdogo tu wa miaka 16 peke yake.
Fanya sasa.
Wanafanyanga aje? Hebu fanya tena.
Usiachilie kwanza,
Usiachilie, shikilia, vuta tu.
Sabina alikiri mbele ya maafisa wa polisi kuwa ana tajriba ya kufyatua risasi, tena amemakinika katika kazi hiyo. Siku zake 40 zilitimia leo hii baada ya polisi kunong'onezewa kuwa Sabina alikuwa akishirikiana na rafiki yake wa kiume mwenye jina la majazi Big Fish. Lakini Big Fish mwenyewe aliuawa na polisi waliodai kuwa walimpata akiba mtaani Huruma. Kulingana na Sabina, rafikize walikuwa wakimpa bunduki hii iliyoundiwa nyumbani awafichie mvunguni mwa kitanda chake.
Wewe uliweka wapi?
Chini ya kitanda.
Na kusisitiza kuwa si wapenzi wake bali tu ni marafiki.
Sasa wewe uliweka tu chini ya kitanda. Unajua ni mbaya?
Eh.
Hao wengine wawili wako wapi sasa hivi?
Mimi kwanza wanileta hawajai kuja.
Wanaishi wapi?
Wanakujanga huko nyuma hata wajiambia mtu mahali wanaishi.
Wanaitwa nani?
Evans na Steve.
Sasa wewe una uhusiano gani na mwenye alikupatia bunduki?
Yaani ni mabeshte tu venye tulienda nao.
Sabina hata hivyo anadai kuwa hakuhusika kwa wizi wenyewe, ila jukumu lake tu lilikuwa ni kuficha silaha hiyo. Huku wenyeji wa Mathare Kaskazini wakisema wamepata afueni kwani wamekuwa wakihangaishwa kwa muda.
Kufika saa 5 mpaka saa 11:30 vijana wanahangaishwa sana. Watu wamama waweze kusoka asubuhi.
Huyo msichana mmoja ambaye tumeshika leo, inasemekana ni watu wa geng, karibu niko geng ya watu 4. Mmoja wao ambaye anaitwa Big Fish ambaye inasemekana ameuawa kule Huruma akiiba na aliuawa na polisi. Kwa hivyo tumeshika msichana mmoja akiwa na hiyo bunduki.
Mshukiwa anazuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Roysambu. Carol Nderi, KTN Leo.
Naam, kwingineko kundi la Al-Shabaab limewaua wanajeshi wengine wawili wa Uganda wanaolinda usalama nchini Somalia. Hayo yanajiri wakati mataifa ya Afrika yanaandaa mkutano mjini Kampala nchini Uganda kujadili jinsi ya kukabiliana na kundi la Al-Shabaab, ambapo Serikali ya Guinea imesema itatuma wanajeshi wake kupiga jeki juhudi za kupambana na Al-Shabaab. Mbali na hayo, Marekani imetoa onyo kwa raia wake humu nchini Kenya kuchukua tahadhari kuu kwa kuhofia kwamba huenda kundi la Al-Shabaab likashambulia Kenya, hasa wakati huu wa kampeni za katiba mpya. John Juma na taarifa hiyo.
Kwenye taarifa kutahadharisha raia wake, Marekani imeeleza kwamba tangu Al-Shabaab ishambulie Uganda tarehe 11 mwezi huu na kuua zaidi ya watu 74, Kenya pia imepata vitisho vingi vya kushambuliwa. Marekani sasa imewataka raia wake waliomo Kenya wawe macho kila mahali, kila wakati, na hata kuwaonya dhidi ya kuhudhuria kampeni au maandamano ya aina yoyote. Hii ni kando na Marekani kukariri kwamba sharti vita dhidi ya ugaidi viimarishwe.
We are going to redouble our efforts working with Uganda, working with the African Union to make sure that organizations like this are not able to kill Africans with impunity.